Urusi imepuuza kile kinachotajwa na mataifa magharibi pamoja na Marekani juu ya kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ikulu ya Urusi imepuuzilia mbali mazungumzo kuhusu mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky wa Ukraine, huku Donald Trump akitoa wito kwa viongozi hao wawili kukutana ili kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Shinikizo la kufanyika kwa mkutano baina ya nchi hizo mbili linakuja baada ya rais wa Marekani kukutana na Putin mjini Alaska wiki iliyopita na kuwakaribisha viongozi saba wa Ulaya na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Trump alikiri mzozo huo ulikuwa vigumu kusuluhishwa na akakubali kuwa inawezekana rais wa Urusi hakutaka kumaliza uhasama. "Tutajua kuhusu Rais Putin katika wiki kadhaa zijazo," alisema siku ya jana Jumanne, na aliongeza kusema kwamba inawezekana kwamba hataki kufanya makubaliano. Putin alikabiliwa na wakati mgumu ikiwa ndivyo alivyokuwa, Trump aliongeza. Trump alisema bila kutoa maelezo yoyote. Rais huyo wa Urusi siku ya Jumatatu alimwambia Trump kuwa yuko sawa na wazo la mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine, lakini siku iliyofuata waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alipuuzilia mbali ahadi hiyo, hatua ambayo tayari haijaeleweka. Mkutano wote ungepaswa kutayarishwa hatua kwa hatua, kuanzia ngazi ya wataalamu na baada ya hapo kupitia hatua zote zinazohitajika, anasema Sergei Lavrov, nguli wa diplomasia na waziri wa mambo ya kigeni nchini Urusi. Amerudia maneno hayo mara kwa mara ya Urusi. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, aliliambia shirika la habari la BBC kwamba hakuna mtu aliyekataa fursa ya mazungumzo ya moja kwa moja, lakini haipaswi kuwa mkutano kwa ajili tu ya mkutano uwe umefanyika. Lazima kuwe na taratibu ambazo zinaandaliwa. Hatuwezi tukafanya mkutano moja kwa moja. Rais Putin hawezi kukutana na Zelensky kwa ghafla. Lazima kufanyike maandalizi ya mkutano huo. Lazima viongozi wa diplomasia wakutane, waandae ni nini ambacho kinaenda kuzungumzwa, lakini pia kuwe na mambo kadhaa ambayo yataweza kusaidia juu ya makubaliano. Siku ya Jumanne imeripotiwa kwamba Putin alikuwa amependekeza kwa Trump kwamba Zelensky anaweza kusafiri hadi Moscow kwa mazungumzo, jambo ambalo Ukraine haikuweza kukubali kamwe. Hii ni kauli pia ambayo rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa wakati wa mazungumzo huko Alaska, ambapo wakati wanaanza kuzungumza na waandishi wa habari alimwambia rais wa Marekani Donald Trump kwamba mkutano ujao lazima ufanyike Moscow, huku rais wa Marekani akisema kwamba hilo linawezekana, isipokuwa anaamini atakutana na maneno mengi kutoka kwa watu wake wa chini. Pendekezo hilo linaweza kuwa ni njia ya Urusi ya kuweka chaguo lisilowezekana ambalo Ukraine haiwezi kukubaliana nalo. Lakini hadi wakati huu rais wa Marekani Bwana Donald Trump hakukataa juu ya wapi ambapo wanaweza wakakutana, licha ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutaka eneo la Brussels liwe eneo la kukutana kati ya viongozi hao, kwa maana viongozi wa Urusi, Ukraine pamoja na rais wa Marekani Donald Trump. Hata hivyo, Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, amependekeza mkutano wa Putin Zelensky ufanyike Geneva. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Macron alipendekeza mazungumzo kati ya viongozi hao yafanyike katika jiji la Geneva huko Uswisi. Akizungumza Jumanne na kituo cha habari cha Ufaransa LCI, ametangaza kuwa mkutano wa kilele kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine unapaswa kufanyika Ulaya. Hata hivyo, alinukuliwa kabla akisema kwamba mkutano huo unapaswa ufanyike katika nchi isiyoegemea upande wowote. Pengine mkutano utafanyika Uswisi, ningependekeza Geneva au nchi nyingine. Kesho kuna mkutano, tutaanza kuangalia suala la hakikisho la usalama. Kazi hii kwa kiasi fulani ni sharti kwa mikutano yote, alifafanua Macron. Baada ya kukutana na viongozi hao, Trump alimpigia simu Putin kujadili kuhusu mazungumzo ya ana kwa ana kati ya viongozi wa Ukraine na Urusi. Kansela Friedrich Merz amesema mkutano huo unaweza kufanyika ndani ya wiki 2 zijazo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.